السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، وأزكى الصلوات الله وتسليماته الزكيات المباركات على المبعوث رحمة للعالمين وسيد خلق أجمعين النبي رحمة وإمام الهدى البشير النذير والسراج منير، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وأصحابه أولي الاتباع والوفا، ثم أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliyeamrisha kuweza mimi kusimama mahala hapa ni shekhe, kwa baraka zake basi inshallah Mwenyezi Mungu ataniafikisha niweze kuzungumza chochote ambacho kinaweza kuleta manufaa. Tukiwa katika shughuli ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika historia maarufu, moja katika masiku Mtume sallallahu alayhi wasallama qama fil ibada, alisimama katika ibada zake hatta tawarramati qadamahu, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam nyayo zake zikavimba. Faqila lahu ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Pakanenwa kamuuliza, na aliyeuliza ni Sayyidatu Aisha, ya Rasulullah, shida gani shida yote hii unayoipata kwa ajili ya kufanya ibada hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishakufutia dhambi zako zilizotangulia, maanake ambazo haukuzifanya na hata kama ungezifanya huko mbele, basi Mwenyezi Mungu alishakusamehe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alimjibu, afala akunu abdan shakura, hautaki mimi niwe ni mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna baadhi ya ibada tunazozifanya sisi, ukiitafsiri unakuta ni namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika miaka kama minne mitano tuliweza kusafiri kwenda katika miji ya watu, katika miji mitukufu. Baada ya kumaliza ibada ile, tulikuwa tumemaliza, tumetoka Arafa, tukasoma maulidi kama hii pale Mina. Mmoja katika wasimamizi wa maulidi ile alikuwa ni katika mashekhe wa hapa Dar es Salaam, Sheikh Abbas Ramadhan. Katika maneno yake alisema hivi, aliyeasisi maulidi hii ambayo kila mwaka inasomwa Mina ni Sheikh Nuruddin Hussein Al-Ghassani Ash-Shadhuli, ndiye aliyeasisi maulidi hii. Sababu ya kuiasisi, anasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye alituletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alikuja kutufundisha ibada hii tuliyoimaliza. Maana yake ilikuwa ni baada ya kutoka Arafa. Kwa hiyo ikiwa ile ilikuwa ni shukurani, hata hili tunalolifanya sisi hapa tumehudhuria kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumtakia rehma, kusoma historia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na mengine mengi yanayopatikana katika shughuli kama hizi.
Lakini tafsiri yake nyingine ni kuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kutuletea huyu mtume ambaye huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam waweza kuangalia kabla ya kuja kwake dunia ilikuwa katika sura gani, watu walikuwa wanaishi namna gani. Maana yake watu walikuwa hawajui cha kuabudu, watu walikuwa hawana ustaarabu, watu walikuwa wanaishi tu kwa kufata yale matamanio ya nafsi zao. Lakini baada ya kuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja, tayari watu wakawa wanajua namna ya kufanya ibada, wakuwa na wanaishi kwa ustaarabu, wakawa ubinadamu na yale yote mabaya yakawa yametoweka kwa sababu ya kuja kwake. Kwa hiyo katika sura kama hiyo, wakati fulani unaweza ukasema huyu nimfanyie nini huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Moja ya mambo tunayotakiwa kumfanyia ni kukusanyika katika vikao kama hivi, tunayataja mazuri yake, tunamtakia rehma. Kwa hiyo ni sehemu ya ibada. Ndugu zanguni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyafanya kwetu sisi ni mengi sana, ambayo lau kama tungejua thamani yake, basi kila mmoja, hakuna ambaye angeishi vile nafsi yake vile inavyotaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qur'ani, laqad ja'akumur rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Hakika amekujilieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min anfusikum, mtume ambaye anatokana na nyinyi wenyewe, kwa sababu mtume hakuja ni jini wala malaika, ni binadamu kama sisi. Harisun alaikum, mtume ambaye ni ana hirsu, hirsu ni pupa, ana hirsu ya imani yenu, ana hirsu ya kuwa nyinyi mnatakiwa kuendelea, ana pupa ya kila kitu, kwamba kila jambo zuri muweze kulipata. Azizun alaihi ma anitum, nikirudi nyuma, yanamhuzunisha Mtume sallallahu alaihi wasallama yale yanayokupeni tabu nyinyi. Halafu ndo harisun alaikum, ana pupa ya imani yenu, ana pupa ya nyinyi kuweza kuendelea, ana pupa ya nyinyi kuweza kupata hidaya. Halafu ndo inakuja bil mu'minina raufur rahim. Lakini huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa waumini ni mpole sana na ana huruma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja katika masiku yake ya mwisho mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anaumwa, aliwaambia maswahaba zake, naombeni mimi niweze kutoka hapa niende kuwazuru mashahidi wa Uhudi. Ukiwa pale Madina mjini, Uhudi ni nje ya mji kidogo. Wakamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaenda naye mpaka Uhudi. Alipofika pale hakuwa anatembea katika hali ya kawaida, maana kwa msaada, wengine wamemshika upande wa kulia, wengine upande wa kushoto, wakamsindikiza mpaka afika pale Uhudi. Akafika pale kama ilivyo kawaida sisi Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha, tunapofika makaburini lazima tunatoa salamu, kisha tunawaombea dua wale, assalamu alaikum ya ahlal qubur minal mu'minina wal mu'minat. Basi akaisoma dua ile akawasalimia. Baada ya kumaliza kuwasalimia, akawaombea dua ndefu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam wale shuhada Uhudi. Kisha baada ya hapo akarejea. Sasa nasema wa fi athnai rujuihi, katikati ya kurejea kwake, wakiwa anarudi sasa Madina mjini, fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukaan shadid, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia kilio kikubwa sana. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamuuliza, ya Rasulullah, ma yabkika, kitu gani kinakuliza ewe Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajibu akasema, ishtaqtu ila ikhwani, natamani kuwaona ndugu zangu. Masahaba wanamuuliza Mtume, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, je, sisi sio ndugu zako? Qala la, antum ashabi fa amma Ikhwana alladhina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarawni. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi maswahaba zangu, ndugu zangu ninaowatamani na wanaonipelekea mimi kulia ni wale watakaokuja baada yangu mimi, ambao hawatoniona, wataniamini, watanipenda, watanisifu, watafanya mambo mengi kwa ajili yangu bila hata kuniona. Habari zangu watazikuta ndani ya vitabu. Hao ndio naotamani kuwaona. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa amemlenga hapa ilikuwa ni mimi na wewe ambao tupo katika zama hizi. Wale ameishi nao, lakini asema natamani niwaone hao. Ndugu zanguni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam Sheikh Yaqub, jazakallahu khair, shukran. Naam, anasema natamani niwaone, aje kumwona Sheikh Hassan na wengine. Basi wanasema sisi bwana ni maswahaba zako, lakini Mtume anasema hapana, hao watakaokuja hao ndo wanaoniliza sasa hivi. Sasa kila mmoja anaweza akavuta picha, ikiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama alidondosha machozi kwa ajili yako, fa aina anta maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, uko wapi wewe na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Uko wapi wewe na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Mafundisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo aliyokuja kutufundisha tunaishi nayo, tuko vipi? Kila mmoja aweza kuangalia huyu bwana huyu, kila kilio alichokuwa analia wakati anatoka Uhudi, alikuwa analia kwa ajili ya Waislamu watakaokuja katika zama kama hizi, na mimi nikiwemo. Niko vipi na Mtume sallallahu alaihi wasallama? Niko vipi na mafundisho yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Kila mmoja katika kisa kifupi kama hiki anatakiwa aishi kwa kutambua thamani yake mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alipata tabu sana mpaka siku zake za, maanake hiki kisa kilipotokea ilikuwa ni baada ya moja katika zile aya za mwisho, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ile aya ile tayari ilikuwa imeshuka, maanake bado siku chache sana, kwa sababu haikushuka aya nyingine baada ya hiyo, ndipo alipozungumza maneno kama haya. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ufupi kama alivyozungumza kwamba niwakilishe mashekhe wakati ambao tuko wote hapa, kwa baraka za Sheikh nimesimama na hiki kidogo nilichokizungumza, basi inshallah kila mmoja aweze kukishika na kiwe kimenufaisha wote tuliokisikia, lakini kila mmoja atoke hapa kiwa anajitathmini yeye niko wapi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye alipata tabu sana kwa ajili yangu, alinililia na kutamani kuniona mimi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.